Mungu, asante kwa ajili ya siku hii pia, siku ya 14 ambayo tunaendelea na maombi yetu yanayobebwa na kauli mbiu mwanangu nataka nikupe raha. Na tunajua mabinti zetu na vijana wetu ambao ni waaminifu, wanayekutumikia na kukutumaini, utawapa raha kwa jina la Yesu. Tunapoangalia pia neno lako ili kutuhamasisha katika kuomba, tunaomba Bwana ukalivuvie neno hili ambao tunaamini limekwisha kuvuviwa, lakini ukalifanya kwa upya kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, amen. Nataka nizungumze mambo machache kuhusiana na nguvu na umuhimu wa imani katika maombi. Nguvu na umuhimu wa imani katika maombi. Maombi yanayoombwa kwa imani ndani yake yana nguvu. Maombi yanayoombwa kwa imani ndani yake yana majibu. Maombi yanayoombwa kwa imani yana matokeo. Maombi yanayoombwa kwa imani yanaleta mabadiliko na mageuzi. Lakini nataka ujue pia kuna watu wanaomba, kuna watu wanasali, lakini kwa taarifa yako wanasali kwa desturi, kwa sababu ziko sala zinaitwa sala za asubuhi, kwamba hiyo sala huwezi kuiomba mchana, ni ya asubuhi. Iko sala inaitwa sala ya jioni, ni ya jioni. Sasa ukikutana na mipangilio ya namna hiyo, ukweli ni kwamba hayo maombi hayaombwi kwa imani, na wala usitarajie kwamba katika maombi yao kutakuwa na nguvu ndani yake. Kwa hiyo tunasema nguvu na umuhimu wa maombi yanaombwa kwa imani, kwa sababu tunachotaka waombaji wote duniani ni kwamba tunapoomba tuione nguvu ya maombi yetu, na kuiona nguvu ya maombi yetu ni kupata majibu, kwa sababu litakuwa jambo la kijinga na la kipuzi upige magoti saa nzima kwa jambo ambalo unajua kabisa sipati majibu la nini? Au chukue saa nzima umesimama umefunga mikono na unasema Mungu ya Rabi toba unijibu, ya Rabi toba unisikie, ya Rabi toba ufanye, we Jehova. Na alafu baada ya masaa mawili hamna majibu, wewe utakuwa tu uelewi maana ya matumizi ya muda, kwa sababu umetumia nguvu nyingi za masaa mawili, alafu upande wa pili unafahamu kwamba hii sala ni sala ambayo nimekuwa nikiisali kila siku na haina matokeo, haina majibu. Na ndio maana sisi wengine kwa sababu ya neema ya Mungu tuliyoipata, tuliposikia mahubiri yaliyovuviwa tuliamini, na tulipoamini tumeokolewa. Sasa hivi hatuna sala ya asubuhi wala sala ya jioni. Sisi tunachojua maombi tunayoomba kwa imani yana matokeo. Bwana asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Marko sura ya 11. Sio maandiko mageni. Marko sura ya 11 na mstari wa 20 mpaka wa 24. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Kuna kitu kitanyauka ambacho kiko kinyume na wewe. Nasema kuna kitu kitanyauka ambacho kinakuja kinyume na wewe, kitadhoofishwa tu. Biblia inasema Yesu aliulani ule mtini, na sababu ya kuulani haukuwa unaleta matunda. Nisikilize, katika Kristo lazima ujibidiishe kuzaa matunda. Ndani ya kanisa lazima ujibidiishe kuwa na mchango ndani ya kanisa, kuwa na thamani ndani ya kanisa, kuwa na faida ndani ya kanisa. Usikae kanisani kama mtu tu zezeta, asiye na mchango wowote, asiye na matunda yoyote, asiye na faida yoyote. Mtu wa namna hiyo ni rahisi sana kurudi nyuma. Ule mti kwa sababu haukuwa na matunda, Yesu akaona hauna sababu ya kuishi. Na ukawa ukijua katika lugha za kibiblia, miti inawakilisha watu. Ndio maana yule kipofu alipoombewa akapona, akasema ninaona miti, ninaona watu kama miti inatembea. Kwa sababu mifano mingi ya Yesu alikuwa anaitoa Iwe anazungumzia miti, iwe anazungumzia nini, alikuwa anazungumzia watu. Kwa hiyo usikae katika ushirika wowote kama mtazamaji. Wewe unaingia, wewe unatoka. Zaka uleti, dhabihu utoi. Sadaka uleti, nadhiri utimizi. Usiwe mtu wa namna hiyo, kwa sababu utajikuta unanyauka, unakosa ule utomvu wa kiroho, unakosa ile nguvu ya kiroho, unakosa ile furaha inaitwa furaha ya Bwana. Nisikilize, furaha ya mwanachama yoyote katika chama chochote ni uchangiaji wake. Popote pale mwanachama anakuwa na confidence kwa sababu anavyochangia kwenye chama, ndio anakuwa mwanachama hai. Na sisi kama kanisa tutakuwa na ujasiri kama tutakuwa ni watu ambao ndio wachangiaji wa kufanya kanisa liendelee, ndio wachangiaji wa kufanya TV yetu ya Mvua za Baraka kuendelea. Tunapokuwa wachangiaji wa TV, kwamba tunasaidia pengine kulipa gharama za TV, kulipa gharama za vifaa, kulipa gharama za studio. Tunapochangia sasa, tunapoona ile TV inapata maendeleo, unasema nina sehemu katika jambo hili. Na katika kanuni za Mungu lazima wewe ustawishwe, kwa sababu wewe una faida katika dunia. Sehemu nyingine Yesu anasema alipanda mizabibu, akaagiza mara ya kwanza wavunaji wakavune, akakuta hamna kitu. Akaagiza mwaka wa pili, akakuta hamna kitu. Akaagiza mwaka wa tatu, akakuta hamna kitu. Ulipofika mwaka wa tatu akasema imetosha, hii mizabibu hata inaniharibia ardhi yangu, ni afadhali katiliwe mbali, ili sihesabu kama nina mizabibu katika shamba. Na ndivyo ilivyo. Kama mshirika ni mshirika asiye na thamani, asiye na faida, asiye mzalishaji, asiye na matunda, Yesu amtazame vizuri. Anamwangalia huyo mtu, yupo pale kwa ajili ya Ibilisi, yuko pale kwa ajili ya kuharibu kanisa, yuko pale kwa ajili gani? Kwa hiyo alipouona mtini umechanua vizuri, una hali nzuri, umenawiri, ni kama mtu mwenye kazi nzuri hapo atoi zaka. Ana kazi nzuri hapo asaidii maisha ya watu wengine. Huo ni mtini utakaonyauka si muda mrefu. Ndio maana kuna baadhi ya watu unakuta waliwahi kuwa na kazi nzuri, walikuwa na mapato mazuri, alafu ghafla mambo yakavurugika, alafu wanajiuliza mimi nimekosea wapi? Wanasahau kwamba walikuwa ni mtini usio na faida katika ushirika. Mwambie jirani yako, mimi sio mtini usio na faida. Mimi sio mtini usio na faida. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Sema amina. Sema amina. Jiambie mwenyewe, kuanzia leo nitakula matunda ya kinywa changu. Nitashibishwa na maneno ya kinywa changu. Nitaneemishwa na maneno ya kinywa changu. Usije ukatumia kinywa chako kujidhoofisha. Yesu anasema huo mdomo wako una mamlaka. Unapotamka yale unayotamka yanakuwa. Anasema yeyote atakaoambia mlima huu ng'oka, au atakaoambia tatizo hili ondoka, na ayaamini hayo ayasemayo, Biblia inasema yatakuwa yake. Sema ni yangu. Ndio maana Mkristo usiwe mvivu kujitabiria usiku kucha. Wenzako wanacheza disco usiku kucha, wenzako wanawanga usiku kucha kwa sababu ya kutafuta nguvu za giza. Wewe eti Mkristo unakuwa mvivu kujitabiria usiku kucha ya kwamba kuna tajiri hapa anayeomba, ya kwamba kuna mtu aliyefanikiwa hapa anayeomba, ya kwamba kuna tajiri hapa anayeomba. Jitabirie usiku kucha kwa sababu maneno yako ndiyo baraka yako. Mstari wa 24 Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sema amina. Mwambie jirani yako, nitaomba zaidi. Mwambie mwingine, nitasali zaidi, kwa sababu yoyote ninayoomba, yoyote ninayosali yatakuwa. Sasa unaweza ukasema, mbona mchungaji nimesali sana? Amesema Wakati unaomba, muombe Mungu pia akupe neema na subira ya kungoja. Wakati Ayubu alipokuwa anaomba, Mungu niponye, Mungu watoto wangu wameondoka, mke wangu ndio hivyo, shida za mifugo, kila yani, wakati ambapo Ayubu anapita kwenye mapito mazito, akuacha kuomba. Maneno yake mengi unaona alikuwa ni ya maombi. Na katika kusubiri na kungoja, yale aliyokuwa anayatamka ambayo alikuwa unaweza ukafikiri kwamba alikuwa hayatokei. Sura ya 42 inasema ikumbukeni subira yake Ayubu. Na Yakobo anasisitiza hivyo kwamba Ayubu pia alingoja, ambapo katika kusubiri huko Ayubu akauona mwisho wa Bwana, mwisho wa Mungu ya kuwa ni mwema. Mungu akampa tena watoto 10 wazuri kuliko wa kwanza. Mungu akampa nusu tena ya maisha. Yaani maana yake hivi, kama shetani alipanga katishe maisha yako leo, unahesabu una miaka mingapi? Kama una miaka 20, maana yake una nusu nyingine. Kama una miaka 60, una nusu nyingine. Mungu akampa double. Kama kondoo alikuwa 2000, 3000. Ndio maana sitaki mtu yoyote ambaye amepitia kwenye matatizo ya kifedha aanze kukata tamaa na kuweweseka kwamba unajua sasa nitakuwa maskini. Hapana. Mungu anakwenda kuleta mara mbili kwa sababu umemtumaini. Na lazima utamke kwenye maombi useme, Mungu nataka nione mwisho wangu kama wa Ayubu. Mungu nataka nione mwisho wangu kama wa Yoshua mwana wa Nuni. Mungu nataka nione mwisho wangu unakuwa zaidi kuliko mwanzo wangu. Sema amina. Watu wanakubeza wanasema amekwisha, hamna kitu. Wewe unasema hawajui. Wasubiri tu mwaka huu. Wasubiri tu mwaka ujao. Ghafla bibi unakuta umekuwa CEO wa kampuni fulani, shirika fulani, kazi fulani. Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu. Kabla hatujamalizia, tusome Waebrania sura ya 11. Kumbuka tunazungumzia nguvu na umuhimu wa imani katika maombi. Nguvu na umuhimu wa imani katika maombi. Kama tutaomba kwa imani, nguvu itashuka. Kama tutaomba kwa imani, majibu yatapatikana. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kama kanisa alitaruhusu maisha ya imani, yataruhusu tu maisha ya kidini dini na kanuni za kawaida, Mungu hawezi kutukuzwa na kanisa la namna hiyo. Kanisa linalomtukuza Mungu ni lile ambalo linakwenda kwa imani. Sema amina. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sema amina. Kuna thawabu unakwenda kuipokea, kuna majibu unakwenda kuyapata, kuna uponyaji unakwenda kuupokea, kuna baraka unakwenda kuzipokea, kwa sababu unakwenda mbele za Mungu ukiwa kabisa 100% sure ya kwamba Mungu anaishi, ya kwamba Mungu yupo, ya kwamba Mungu anajibu. Anasema usiende mbele za Mungu kama unabahatisha. Kama ndani mwako unabahatisha, endelea kuuliza wachungaji, mitume na manabii wakufundishe mpaka uelewe kwamba Mungu yupo. Sasa unapomwendea, Biblia inasema yeyote amtafutaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Na sio tu yupo, anawapa thawabu. Thawabu ni matoleo, ni mede. Biblia inasema ni matoleo ya zawadi baada ya kujitoa. Kwa hiyo unapojitoa kwenye maombi, zawadi yako ni majibu ya maombi. Unapojitoa kwenye utumishi, zawadi yako ni baraka. Unapojitoa na kumaanisha kumtumikia Mungu kwa mali zako, kwa fedha zako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa vipawa vyako, kwa muda wako, Mungu anakubariki kwa utele wa maisha, utele wa akili, utele wa vipawa, utele wa fedha, kwa sababu anajua nikiwekeza kwa huyu mtu naye anatoa kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu, jambo la kwanza imani, jambo la pili omba, jambo la tatu shukuru. Amini, omba, shukuru. Amini, omba, shukuru. Unaamini kwamba yeye yupo, na kwa sababu hiyo unaomba, na baada ya kuomba unashukuru kwa sababu umejibiwa. Na usisubiri mpaka ujibiwe uone live. Anza kushukuru kabla hujaona live. Mungu awabariki sana, nawatakia jioni njema.
Amen.